Imekuwa siku ya baraka sana kwa Jux, Juma Jux na mpenzi wake ama mke wake Priscilla, mwanadada huyu mwanamitindo lakini pia mwigizaji kutokea kule Nigeria. Na tuliona pia kuna shughuli nyingi zilifanyika hapa Tanzania, lakini pia shughuli pia ikafanyika pia Nigeria. Mambo yakawa mengi kadha wa kadha, kukawa na story nyingi sana kwenye sherehe ya Jux na Priscilla. Sasa taarifa ni kwamba kutoka kwenye posti ya Dokta, ameposti akimshukuru ama kumpongeza Juma Jux na mpenzi wake Priscilla kwa kupata ama kufanikiwa kupata mtoto wa kiume. Na kama nakumbuka vizuri, Jux alisema kwamba mtoto wake bana atazaliwa nchini Canada. Yaani Priscilla ataenda kujifungulia nchini Canada. Na sasa sijajua inakuwaje kwenye masuala ya uraia, kwamba they say labda mtoto akizaliwa nchi tofauti tofauti na labda mzazi labda una uraia wa nchi tofauti, kunakuwa na uraia wa kuzaliwa ama inakuwaje? Lakini nadhani kutakuwa na uraia wa kuzaliwa, alafu uraia wa baba na uraia wa mama, kwa sababu ukitazama vizuri Juma Jux ni Mtanzania, Priscilla ni Mnigeria. Sasa huyu Rakim sijui atakuwa ni nani, kama atakuwa ni Mkanada ama itakuwa ni nafasi yake, ama kwa sababu amezaliwa Canada atakuwa na urahisi ama visa. Sasa sijui ni visa ama ni nini, kama ni uraia hivi wa kuzaliwa, inaitwa uraia wa kuzaliwa. Atakuwa na uraia wa kuzaliwa kwamba yeye babake ni Mtanzania, mamake ni Nigeria, lakini yeye amezaliwa Canada. Kwa hiyo atakuwa na uraia wa Canada wa kuzaliwa, lakini ukifuata uraia wa asili yake basi ni Mtanzania. Na sijajua kwa Juma Jux labda atampa nafasi ya kuchukua uraia gani, kwa sababu tunajua kuna michongo mingi sana. Unajua kwa mfano kuna hizi mambo za kuchezea timu za taifa na vitu kama hivyo, so hatujui kipaji gani ambacho dogo atakuwa nacho, lakini kwa sababu ni mwanaume naamini tu atakuwa na talent kulingana na mamake na babake pia. Lakini pia tunaona familia ya kikeni vibe ambalo wako nalo mama mkwe, naamini tu mjukuu atakuwa na talent. So hatujui kama anakuja kuwa mchezaji mpira anachezea timu gani ya taifa, ya Canada alipozaliwa, ya baba Tanzania, ama ya mama ambapo ni Nigeria. So it depends na watu wa mamlaka watakuwa wanaelewa haya mambo kwamba inakuwaje. Lakini kitu kikubwa zaidi, shout out to you my brother Jux, na hii imewaaminisha watu wengi ambao wakiwa wanaamini kwamba eti msanii kuwa na mtoto ama kuoa inakutoa mchezoni kwenye mziki. Bana, Jux amewa prove wrong kwamba inawezekana pia ukaoa lakini bado ukakarishwa pia kwenye mziki, kwa sababu pia tumemwona Marioo na mpenzi wake Paula pia, na bado Marioo anafanya vizuri zaidi, tena amekuwa ndo msanii ambaye anavutia zaidi. So mimi nadhani hii imagination ambayo watu wanaiweka kwa kuamini kwamba msanii ukiwa na mambo fulani hivi ya mapenzi mapenzi kwenye career yako ni kama unapoteza mashabiki, which inawezekana sio kweli, kwa sababu tumeona baadhi ya wasanii wa Tanzania wakiwa wanasherehekea na familia zao na kila kitu kiko sawa. So Jux kwake sasa hivi tayari ana mtoto na Priscilla, na kwake anakuwa ni mtoto wa kwanza. Sisi mashabiki tunajua hilo. Kama kuna mtu atakuwa na mtoto wa Jux basi alete pingamizi lake, lakini sisi kama mashabiki tunajua kwamba Jux huyu ni mtoto wake wa kwanza. Kama kuna dada anasema bana, mimi mtoto wangu Jux amezaa na mimi na nini kwenye mashozi alinipa mimba alafu kanikataa, mimi nadhani ndo time ya kuibuka kusema bana, kuweka kinaga ubaga. Lakini sasa hivi Jux tayari na mtoto kiume, so shout out kwake yeye na ex wake tunakumbuka Vanessa na watoto wawili wa Rotimi wa Nigeria, pure mixer wa Tanzania, mambo ya casting. Shout out to you my brother Jux, kazi kwako.